Nimewaita tuweze kuzungumza kuhusiana na jambo moja ambalo limeripotiwa kwa baadhi ya mitandao ya kijamii juu ya mwanamke mmoja akilalamika kwamba alikuwa amelazwa katika kituo cha afya cha Tunduma kwa ajili ya kujifungua, na kwa bahati mbaya akajihudumia mwenyewe, mtoto akazaliwa akiwa mzima na hatimaye akafariki baada ya kudondoka chini na kupata jeraha kichwani na maelezo kama hayo. Sasa hapa nimeambatana na mganga mkuu wa mji wa Tunduma, Dr. Mwambalaswa, ambaye yeye ni sehemu ya watu ambao baada ya mwanamke huyo kulalamika, na malalamiko hayo yalifika ofisini kwangu mimi mkuu wa wilaya, yakiwa yamewasilishwa na aliyedaiwa kuwa ni mumewe na baadhi ya watu waliomsindikiza, akakutana na katibu tawala wa wilaya, mimi nikiwa kwenye ziara ya ukaguzi wa barabara za TARURA vijijini. Katibu tawala wa wilaya akanieleza maelezo yaliyokuwa yanafanana kabisa na hayo ambayo tumeyasikia kwenye vyombo vya habari, yule mwanamke akilalamika na hatimaye na wengine waliohojiwa. Na mimi baada ya kupata maelezo hayo nilielekeza DAS, kwa maana ya katibu tawala wa wilaya, muda huo huo mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma ambaye nilimpigia simu mimi mwenyewe, DSO, OCD, mganga mkuu wa mji wa Tunduma huyu Dr. Enoch Mwambalaswa, pamoja na mganga mfawidhi wa kituo cha afya Tunduma ambacho kwa kweli kinatoa huduma kwa sasa kwa kiwango tunaweza kusema kama cha hospitali kwa maana ya idadi ya wagonjwa, kwa sababu vituo vingine bado vimejengwa hatujavifungua vianze kazi, kwamba waelekee moja kwa moja kwenye eneo la tukio, yani mahala ambapo yule mlalamikaji nyumbani kwake alikuwa yupo pamoja na mtoto kabla hajazikwa. Maana walileta taarifa kwenye ofisi yangu kwamba tumekataa kuzika. Nikasema nendeni. Wakaondoka, wakafika, wakamuona mtoto. Kwa hatua ya awali ya macho wao wenyewe, wakiwemo viongozi wa mtaa, kwa maana ya mwenyekiti wa mtaa yule yule ambaye ameonekana akizungumza, na ndugu waliokuwepo, wakajiridhisha kwamba kwanza kwa yule mtoto alikuwepo jeraha lolote. Lakini kama haitoshi, bado tukashauriana, mkuu, tunafikiri kwa sababu hizi ni tuhuma, ni vizuri jambo hili sasa lichunguzwe kitaalamu. Tukaomba wataalamu kutoka mkoani on the same day before burial, kabla ya maziko. Maziko yamefanyika baada ya timu yangu kufika on the spot, baada ya malalamiko. Na kwa sababu tulihisi kuna taharuki, hata wale manesi waliokuwa zamu tuliwahifadhi kwa muda maeneo ambayo sisi serikali huwa tunahifadhi, sio kwa sababu wanatuhumiwa, ila kwa sababu tuko kuchunguza ili tujiridhishe kwamba tuhuma hizo ni za kweli, si za kweli. Hatukutaka wawe huru kiasi kwamba tukidhani wanaweza wakatuharibia nini evidence. Tunataka kama kuna kosa, aliyesababisha kosa awajibike kwa kosa lake. Ndugu zangu, ikaja timu ya wataalamu kutoka mkoani. Yaani jambo hilo linaenea huko kabla hata ya kuzika. Mkuu wa mkoa alikuwa tayari anajua, rasi anajua, mganga mkuu wa mkoa tunamwita rasi msaidizi kwa mambo ya tiba anafahamu, akaleta timu. Hao wakafanya uchunguzi wa kitabibu, wakajiridhisha kwamba mtoto alikuwa amefariki kwa njia ya kawaida, na kwa kweli alizaliwa akiwa amefariki.
Mtoto yule alifia tumboni, hakufariki baada ya kuzaliwa. Hasa nini kilisababisha afie tumboni? Procedure gani zilifanyika mpaka yule mama ajifungue, na hata yale mapendekezo ya operation yaahirishwe? Ni mambo ya kitabibu ambayo sio, nadhani si busara mimi kueleza kwenye vyombo vya habari. Kwa mfano hapa hatuwezi kueleza ugonjwa wa yule mama kwenye vyombo vya habari eti tu kwa sababu amelalamika kwenye vyombo vya habari. Kulikuwa na tatizo lililokuwa limeambatana na ujauzito wake na ikapelekea vile. Mimi kama mkuu wa wilaya nafahamu, mkuu wa mkoa anafahamu. Sasa baada ya wataalamu pia kujiridhisha kwamba hapana, huyu inaonekana alifariki, lakini pia alikuwa amefuatilia na procedure nyingine za kitabibu, wakaridhiana kabisa pamoja na uongozi wa serikali ya mtaa na wanandugu kwamba tuzike. Hata hivyo, idara zangu za usalama ikiwemo polisi zote zimemchukua maelezo na zimefanya uchunguzi. Kwenye maelezo ya yule mama, kwenye maelezo ya ndugu na maelezo ya waliokuwa pamoja naye kule kwenye kujifungua, wote wamekiri kwamba alihudumiwa, lakini mtoto alizaliwa akiwa amefanya nini? Amefariki. Sasa nini kipo nyuma ya maelezo ya uongo ambayo hata kwetu sisi serikali yanatofautiana tulio nayo na aliyoyatoa sambamba na uchunguzi? Mimi sielewi. Kwa sababu mimi nilichoshangaa, hata clip yenyewe haisemi kwamba mkuu wa wilaya alituma timu ya kwenye wilaya, wote niliowatuma ndio viongozi wakuu kwenye wilaya, wote wameenda. Hiyo haisemwi. Ndio maana nikasema kuna agenda imejificha. Ndugu wanahabari, ni vizuri sasa mnapopata tuhuma kama hizo kutoka kwa wananchi, ni vizuri kabla hamjarusha mjiridhishe kutoka kwenye ofisi husika. Kwa nini mganga mkuu wa mji alipopigiwa simu alikuwa hawezi kujibu? Ni kwa sababu jambo hilo lilikuwa limeshafika kwangu mimi, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya. Nikaunda tume ya dharura iende ijiridhishe. Nikaita timu ya wataalamu kutoka mkoani ije ichunguze, ikatoa ripoti. Nikaelekeza vyombo vyangu pia vifanye uchunguzi zaidi. Na jioni hata wale wauguzi tulikuja kujiridhisha kwamba hawakuwa na sababu yoyote ya kuendelea kuhifadhiwa, na tulikuwa tumeshakubaliana na familia. Kwa hiyo hata usalama wao tuliamini ni mkubwa, kwa sababu wanafamilia wameridhika na wamekiri kwamba hapana, mtoto alizaliwa amefariki. Hata hili la kuongeza kusema kuna jeraha ambalo hata kwa macho halipo, hasa tunawaza tatizo ni nini? Nafikiri kuna agenda ambayo inawezekana imefichika, na sisi kama serikali tunaendelea kuchunguza ili tujue kwa nini udanganyifu wa namna hiyo umejitokeza kwa makusudi. Ni kwa nia ya kuchafua tu jitihada nzuri za serikali katika kuboresha utoaji huduma za afya unaofanyika Tanzania nzima, Momba ikiwemo na Tunduma. Hatuelewi ni kwa nini, au tunalenga kuwakatisha tamaa wahudumu wetu wa afya hata pale wanapotoa huduma vizuri, ili tuweze kuonesha kwamba serikali yetu haifanyi kazi vizuri. Sielewi. Mimi nasema hivi, wahudumu wetu wa afya wote katika wilaya ya Momba, sio Tunduma peke yake, wakifanya mchezo kwenye utoaji wa huduma, yani wakikiuka ethics zao za kitabibu, za kiuguzi katika utoaji wa huduma, tunawachukulia hatua. Kama ambavyo wakati tunachunguza tulitaka kuwachukulia hatua, lakini ilikuwa ni kwa pamoja na sababu za kiusalama kwao, maana kulikuwa na hasira. Lakini pia ikiwa wametoa huduma vizuri na tukajiridhisha kwamba hakuna walichokosea, hata kama kuna bahati mbaya imetokea, mimi napenda kusema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, haipaswi kuwaonea, lazima tuheshimu kazi yao. Kwa hiyo huo ndio ukweli, na kama mngerejea kwangu kabla ya kurusha, huu ndio ufafanuzi ambao mngeupata.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.